Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wote mlikuwa mmekaa mkisubiri tuwafahamishe kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, hasa katika mashindano ya Qur'ani ambayo yameandaliwa na taasisi ya Al Hikma Foundation iliyo chini ya viongozi wengi, lakini yule anayefahamika zaidi ni Sheikh Nuruddin Kishki. Shughuli ilianza mapema na ikamalizika mapema pia. Mengi yamejiri pale, ila posti hii ya kwanza inazungumzia sehemu ya kwanza ya zawadi za takriban washindi 7, ambao kulikuwa kuna washindi wawili ambao wao walikuwa na zawadi zao peke yao. Zawadi zipi hizo? Ulishia kwenda kwenye Qur'ani alafu ukamkuta kijana au mshiriki yote anasoma na sauti yake ikakuvutia zaidi. Katika mashindano haya ya Afrika Mashariki kulikuwa kuna kipengele maalum kwa ajili ya mshindi mwenye sauti nzuri zaidi kuliko wote. Imeenda kwa nani? Kabla ya kupata jibu lake nikwambie pia, ulishawahi kwenda kwenye mashindano na ukakuta kuna mshiriki tuzo ya peke yake au zawadi ya peke yake kwa sababu ameshiriki kutokana na kuwa na umri mdogo zaidi? Katika mashindano haya makubwa ya Afrika Mashariki yaliyoandaliwa na Al Hikma Foundation, kulikuwa na zawadi ya kijana ambaye ni umri wake ni mdogo kuliko washiriki wote zaidi. Zawadi hizi zimeenda kwa nani? Mimi ni Khamis Abdallah na hii ni Abuu Jdawi Online TV.
Hivi sasa ni nafasi ya jaji mkuu kwa ajili ya kutoa matokeo ya nani ni nani katika wale washiriki 22. Jaji mkuu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu Sheikh Al-Fadhil Abdul Qadir Mufti Tanzania na Sheikh wa Dar es Salaam na wageni wetu, washindi wa leo watakuwa 7, kwa maana kwamba washindi waliopata maksi nyingi watano pamoja na watu wawili, ambaye mmoja aliyesoma kwa sauti nzuri iliyoathiri watu na wa pili aliyekuwa kijana mdogo sana kwa umri na ameingia katika mashindano. Tukianza na kijana ashabu alladhi qaraa bi ahsan as-saut huwa ashab Muhammad Ibrahim Ghunaim min Jamhuri al-Misr al-Arabia. Ahsan as-sauti, kijana aliyesoma kwa sauti nzuri sana leo ni kijana Muhammad Ibrahim Ghunaim kutoka Misri. Amepata zawadi kwa sababu ya sauti iliyokuwa nzuri.
Zawadi yake ni dola za Kimarekani 500, anapewa na waziri wa mazingira Mheshimiwa Selemani Jafo. Selemani Jafo ndiye atatoa zawadi ya mshindi wa sauti nzuri. Mshindi wa sauti nzuri, kijana kutoka Misri, sauti yake ni sauti bahari. Takbir! Aiwa.
Kijana anayefuata sasa ni yule ambaye ameshiriki akiwa ni umri mdogo kuliko wote, kijana Umair Nurdin Qasim kutoka Ethiopia ambaye ana miaka 9, ameshindana na watu ambao wana miaka 20 mpaka 19 na 18. Japo alifadhaika akakosea.
Takbir! Zawadi yake ni dola za Kimarekani 500 na zawadi yake atapewa na Fakhamatu Safiru Khadimul Haramain fi Tanzania. Mtoto wa miaka 9 huyo, dola 500.
Amepata zawadi kwa sababu ya udogo wake, lakini hadhira alimshangilia akatetemeka maskini akashindwa kusoma vizuri.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.